Tukakata keki mbele ya nani ya gereza. Afande anabaki anakudua kodoa, Msondo amepigaje pigaje hapo. Tukaja na polisi tisha ile bila tukamsulutisha naye mwenyewe vile vile. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani sisi tuna hadhi ya tuna haki na kibali cha kuwadufua mpaka maafande. Sasa hivi yule mwamba aliosema kwamba wanasema sijui gari aliwaki. Sasa hivi sio limewaka, limewaka mpaka limelipuka. Mwite Haaland. Tunamjua yule mwamba anapiga vichwa kamshanga yule mwamba.
Nani?
Haaland, wewe mjua Haaland nani? Gwede gwede. Mbona unatoa macho kaa nani?
Kwa hiyo leo kati ya Gwede na nani Sonda pamoja na Mzize, unatamani nani aanze kwenye
Nani? Ah, mimi naomba yule aze master wangu maana mimi alinifurahisha sana vile vichwa shehe.
Gwede?
Ah, ise mwita Haaland so Gwede mwita Haaland. Alafu Osman atakuwa anatoka. Unajua ile micross ya Osman, unajua Osman ni nani? Oklo huyo baba, wewe na wewe vipi bwana wewe? Watoto wa Mudi alisema kwamba sika choka. Hebu angalia ile micross alikuwa anapiga. Ametoka na system 100 pale Chamanzi pale. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba leo unakwambia Gwede Gwede naomba profesa na nampenda sana. Na Gamondi naomba muanzishe tena maana vile vichwa vinaitwa vichwa kamshange. Unajua vichwa kamshange? Alikuwa anapiga kile kichwa kama mbuzi baba Kidaka. Muulize. Habari ya vile vichwa kamuulize nani golikipa wa polisi anakwambia, "Eh bwana kile kichwa alichopiga yule jamani ngedaka kama banda, mafigo, utumbo, angenijaa yule jamaa." Hebu angalia vile vichwa alikuwa anapiga.
Mzee wa Utopolo, inaonekana Yanga bado mnamuota Nabi.
Na Nabi, unajua ni mtu ambaye alituvusha kwenda mpaka robo fainali. Tuseme kwamba alitupeleka mbali mpaka nusu fainali.
Mpaka nusu fainali.
Alitupeleka mbali na alitoka hana mbambamba hata akirudi.
Mpaka final yenyewe tuliingia.
Mimi nashangaa kuna mtu mmoja tumempa jina hapa lakini mimi nashangaa kwenda kulozoka lozoka huko, anakuambia sijui Yanga inamloga.
Piga na
Nisamee bure wewe.
Yule amekwenda kwenye timu ndogo ndo maana kafa. Tena huyu tulimpa sisi wenyewe.
Nabi anashinda huko Morocco, unamwangalia lakini
Nani mwana juzi juzi nimeona naye katupia naye kashaanza kuiga mfumo.
akamatiki huko.
Kamlamba mtu tano kama Yanga. Kwa hiyo sasa unajua ukimwangalia Nabi na ukimwangalia huyu, yani hawa ni mtu na rafiki yake. Kwa sababu tumemtoa Profesa Nabi upaa, alafu tumemleta huyu Gamondi upaa. Yani unatoa upaa, alafu tunatoa upaa tunaingiza upaa.
Alafu ni mabisho.
Kwa hiyo unaona watu wenye upaa duniani wana akili. Wewe unakuja kuniletea mtu eti anaitwa mchicha. Anakula mchicha mpaka kabechi anakula yule. Sio mchicha tu, mpaka kabechi anakula yule.
Mwajuma Ndala ndefu.
Kwa hiyo watoto wa Mudi tuambie kwenye chochoro hili tunaweza tukasema kwamba hawapitagi, ukija kukatiza tunakuomba tena mwezi wa 4. Kwa hiyo huyu ngoja tumuambe wambe kwanza leo. Atajuta kuja from to Tanzania. Sasa nikaba mimi kukunivisa mgongoni. Sasa mwambie aje nikabe mimi tunatazamana. Angalia ninapokwenda kumuamba.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Yanga ambao wenyewe tayari wameshakata tiketi au wanaingia
Kwanza mashabiki wa Yanga nitamshangaa na nitamuona mtu wa ajabu kweli kweli. Kama atavaa jezi ya Golden Denif. Alafu unamkuta yupo kwenye kibanda anamwangalia Msonda, umpigaje pigaje Msonda. Alafu mashabiki wa Yanga wanaokaa kwenye mabanda, goli likifungwa umo ndani, kashasha yeye, umo sijui mchambuzi yeye umo ndani. Lakini kuja uwanjani, aya, yani itakiwa sasa hivi hapa pameshafula pote hapa pote hapa. Yani yule Mwarabu mpaka akija, yani tumgonge huku huku nje na makelele kelele. Lakini utamkuta mwana Yanga yupo huko, tena unaweza kumkuta mwingine mpaka kapaka hata bleach ya Pacome, lakini kakaa kwenye kibanda umiza. Kwa hiyo mimi nitamshangaa mtu wa ajabu kama mtu katoka Mwanza, katoka Morogoro, katoka Arusha, wewe wa Dar es Salaam.
Wanaenda Kikoma chungo kuangalia.
Mimi niliwaambia tangia jana kwenye hamasa Mbezi, kukicha leo huko nyumbani acha mifugo tu, lakini ukiwa kama binadamu bwana, tukutane Lupaso. Unashuhudiaje pila winomela la Buyanga Sulu ukiwa kwenye kibanda umiza? Unapataje la wewe kwanza?
Mbona una bleach?
Kwanza ni washukuru. Mimi nawalaza kaka. Kwa hiyo niwashukuru kwanza mashabiki walioweza kujitokeza kwa kuja kushangilia timu yetu kwamba kila mechi sasa hivi tunacheza kama fainali. Kwa hiyo ila kwa wale ambao watakaa nyumbani, haki ya Mungu, hata jezi yenyewe naomba ivue enda kaiweke nyumbani kwake. Kwa sababu haina maana utakaje kwenye kibanda, itakuwa uje ushuhudie pila Uyangasule. Yani kwa kweli mimi wananihuzunisha shehe. Wanataka hamasa hamasa tunatoa, lakini uwanjani hawaji shehe. Yani mimi nasikitika kweli kweli yani. Lakini kwa sisi wachache ambao tumekuja, wanakuambia kuna msemo wanakuambia panya wengi hawachimbi shimo. Huu uchache wetu na wale watakaojitahidi kuja kuja. Bwana, kelele zetu zitakuwa tosha kabisa. Nina mifilimbi, nina kibastola, nina vuvuzela. Anatokaje kwanza Mpemba na msuli wake? Wacha nikamgaragaze. Jamani, huyu Mpemba anatoka atoki?
Atoki.
Anachomoka chomoki?
Atoki.
Aliyekula nauli zetu.